Asubuhi mapema siku ya zoezi la sensa, karani kijana mwenye umri wa miaka 31 anaamkia kwenye kazi akiwa amechelewa, kwa sababu usiku wa kuamkia siku hiyo alikuwa amelewa sana. Basi mbio mbio mpaka katika eneo lake alilopangiwa. Mkononi alikuwa ameshika vitendea kazi vyake, tablet na makaratasi kadhaa. Akafika getini, geti la nyumba ambayo ndiyo ataanza nayo. Akainua mkono na kugonga geti. Akagonga mara mbili bila kuitikiwa. Kuangalia vizuri mlango mdogo wa lile geti, akagundua upo wazi. Akausukuma, akaingia, huku akiita hodi wenyewe. Kimya, hakuna anayemjibu. Kuangalia kushoto, akaona gari imepaki parking. Mbele yake kuna nyumba nzuri ya kifahari. Karani akawa anaita hodi, huku anapiga hatua kuusogelea mlango wa ile nyumba. Alipoufikia akagonga mlango wa kuingia ndani ya ile nyumba. Kimya. Karani hakuingia, akazunguka ile nyumba huku anapiga hodi, wenyewe wenyewe, hodi. Akaizunguka mpaka akajikuta amerudi tena kwenye mlango mkubwa mbele ya ile nyumba bila mafanikio. Akagonga tena kwenye ule mlango mkubwa, hodi, wenyewe, kimya. Karani akaamua kujaribu kuufungua kitasa cha ule mlango. Mlango ukafunguka. Karani akaingia huku anaendelea kusema hodi wenyewe. Alipoingia akakuta chupa nyingi za pombe kali zikiwa mezani na vipisi vya sigara. Kuangalia kushoto akashtuka kumuona mwanamke mrembo akiwa amelala sakafuni uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Pembeni yake kuna nguo ambazo inaonekana ndizo alizokuwa amevaa. Karani akaita hodi wenyewe. Kimya. Yule mwanamke amelala na hakuna anayejibu. Karani akimwangalia yule mwanamke mrembo, maungo yake na jinsi alivyo, akili yake haimpi. Akapiga hatua akatoka nje ya nyumba, akaizunguka tena nyumba kwa mara ya pili, huku anaendelea kuita, kupiga hodi wenyewe, hodi hodi. Wakati huu akaita kwa sauti kali zaidi, lakini kimya, hakuna anayejibu. Karani akaweka vitendea kazi vyake juu ya jumba la AC, kisha akafungua mlango mkubwa akaingia tena ndani ya ile nyumba. Akazunguka ndani ya nyumba huku anaendelea kuita hodi wenyewe, akiita kwa sauti kali, lakini kimya, hakuna anayejibu. Karani akarudi pale sebuleni, akamtikisa yule mrembo aliyelala uchi, akaita mrembo, mrembo. Mrembo akagunaguna tu huku akiwa amelala. Karani akavua kikoti chake cha sensa, akavua shati, akavua suruali na boksa, akamuweka sawa yule mrembo ili aanze shughuli. Ghafla akasikia geti limefunguliwa, kuna mtu ameingia. Karani akashtuka, akataka kuchukua nguo kuvaa, lakini akaona hatowahi. Akajiuliza afanye nini, hakupata jibu. Akaamua kujilaza pale chini pembeni ya yule mrembo, akajifanya naye amezima.
MwambaFix.